Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa MOI TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha Health Matters. Kwanza kabisa niwatakie watazamaji wote heri ya mwaka mpya, na tunatumaini kwamba watu wote tuliovuka mwaka huu tumevuka tukiwa tuna afya njema, tukiwa tuna utayari wa kuendelea na huu mwaka tukiwa na ari mpya na mwaka mpya. Mtakuwa pamoja nami siku ya leo, tutakuwa tunaongelea umuhimu wa kuchangia damu na tutakuwa na mgeni wetu kutoka taasisi ya mifupa MOI katika kitengo cha maabara. Tutakuwa pamoja nami mtangazaji wenu wa leo Dr. Consolata Shayo. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Mohammed Kadeshi Shirunde, ni mtaalamu wa maabara ya tiba katika taasisi ya tiba ya mifupa MOI. Pia ni mratibu wa timu ya damu salama katika taasisi hii ya MOI.
Asante sana. Katika maongezi yetu leo tutakuwa tunaongelea umuhimu wa kuchangia damu. Hebu unaweza ukatuelezea jinsi ukubwa wa shida ya damu ilivyo katika taasisi yetu ya mifupa MOI, au pia unaweza ukatueleza katika hospitali pia zingine?
Kwa taasisi ya tiba mifupa MOI, uhitaji wa damu ni mkubwa kutokana na mazingira ambayo yapo, na hasa kwenye hichi kipindi ambacho kinaanzia Novemba mpaka Februari ya mwaka unaofuata. Na hii inatokana na kwamba kuna kipindi hichi kuna baadhi ya sikukuu huwa zinafuatana, kwa hiyo wachangiaji wengi wanarudi majumbani mwao kwenda kula Christmas na pia kusalimia ndugu na jamaa. Uhitaji wa damu MOI kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa wastani wa unit 15 mpaka 25 kwa siku. Na hii inatokana na kwamba idadi ya wagonjwa ambao wanakwenda kufanyiwa surgery katika moja ya theater zetu au theater zetu ambazo ziko nyingi kwa namna moja au nyingine.
Ukisema 15 mpaka 25 kwamba ni lita 15 mpaka 25 au unamaanishaje? Kwa sababu unavyosema hivyo sijaelewa hapo kidogo. Hebu tudadavulie kidogo hapo.
Aya, pakti moja ya damu ina mils 450.
Aha, kama nusu lita hivi tuseme.
Katika makadirio kama nusu lita.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na ni watu gani sasa wanastahili kuchangia damu? Kwa sababu labda na mimi nataka kuja kuchangia, lakini kuna vigezo gani ambavyo mnavitumia kwa ajili ya watu wanaostahili kuchangia damu?
Mtu yoyote mwenye afya njema, lakini pia kikubwa ambacho tunachokiangalia kuanzia miaka 18 mpaka 65. Na pia tunaangalia hemoglobin level.
Sawa.
Ya, wingi wa damu. Wingi wa damu kwa mchangiaji damu anatakiwa awe na hemoglobin level 12.5 na kuendelea. Na pia anatakiwa awe na uzito wa kilo 50 na kuendelea. Fomu yetu ina maswali zaidi ya 30. Na katika moja ya maswali hayo unaulizwa kama ni mjamzito, na mjamzito hawezi kutoa damu kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Pia kwa mtu ambaye ana historia ya kifafa hawezi kutoa damu. Mtu mwenye matatizo ya moyo pia hawezi kutoa damu. Isitoshe, mtu mwenye kisukari pia hawezi kutoa damu. Kwa hiyo maswali yako mengi na unavyoulizwa ndivyo ambavyo kansela anavyoweza kujua kwamba mteja wetu damu yake ni ya aina gani, kwa maana kwamba history anavyojieleza tunaweza kujua kwamba kabla vipimo ndio vitakwenda kuthibitisha. Tunaweza kujua mteja wetu kwamba damu yake ni salama au la, lakini vipimo ndio vinakwenda kuamua. Yako maswali kwa sababu unaweza ukaulizwa kwamba una mpenzi, una wapenzi wangapi, au una mpenzi zaidi ya moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapouliza maswali kama yale, je, umeshawahi kusafiri, umewahi kuugua malaria kwa muda ndani ya wiki 2 na vitu kama hivyo.
Kwa ni maswali ya kutosha.
Ni maswali ya kutosha, lakini mwisho wa siku vipimo ndio vinasema kwamba huyu mtu damu yake ni safi, lakini ile fomu ni lazima tuijaze na inatusaidia katika mambo mengi.
Sawa sawa. Tunashukuru sana Bwana Kadeshi. Naomba kujua, je, hapa kwenye taasisi ya mifupa MOI utaratibu wa kuchangia damu ukoje?
Asante sana.
Kwa sababu ninajaribu kuelewa kwamba ukisema paketi moja inakaribia nusu lita 450 hapo, si ndio?
Ndio.
Na zinahitajika 15 mpaka 25. Je, utaratibu wa kuchangia damu kwenye taasisi ya mifupa MOI ukoje na umekaaje?
Utaratibu wa kuchangia damu katika taasisi ya tiba mifupa MOI, Kwanza hichi kitengo kiko chini ya maabara na maabara iko floor ya kwanza pale, na wateja wengi wanatakiwa kuja floor ya kwanza, na kutokana na mazingira hayo, kwa sababu damu ambazo tunazikusanya hapa tunaita replacement donor yani relative wanawasaidia wagonjwa wao. Kwa hiyo mara nyingi madaktari ndio ambao wanaanzisha mwendo. Mgonjwa wake akiwa na viashiria vya surgery, akiwa anatakiwa kufanyiwa surgery, basi anatakiwa kumwandikia fomu relative aje kule ili tuweze kutoa tiba damu na wagonjwa wapate damu kwa muda sahihi, na wale wanaokwenda upasuaji waweze kupata damu na mgonjwa asiweze kurudi kwa ajili ya kukosa damu.
Sawa sawa. Kwa hiyo wakifika wa daktari akawaelekeza wanaelekea wapi? Wanaelekea maabara au wanaelekea kwanza kwa huyo kansela, wanaanzia wapi?
Kwa sababu tuko ICU na HDU kwenye ile corridor. Kwa hiyo wengine wanafika pale, wanaelewa mazingira, lakini wengine wanakwenda kuuliza maabara na maabara pale, kwa sababu hichi kitengo kiko chini yao, wanawaleta pale na process inaendelea.
Sawa sawa. Tunashukuru sana. Natumaini kwamba tuna kitu tumejifunza na kuna kitu tumepata kukielewa, kwa sababu mimi sikujua kuna maswali zaidi ya 38. Nimejua unafika tu unaulizwa umri, unaangaliwa mwili wako jinsi una afya, alafu unachangia tu, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naona mpaka mnawaleta watu wa timu za mpira, kwa nikajua basi labda unafika tu pale unaulizwa, lakini leo Bwana Kadeshi ametueleza kwa kina mpaka taratibu zinazotumika, maswali ambayo unaulizwa na vitu ambavyo vinahitajika. Je, hebu tuache sasa na neno la kutuambia sisi kama watazamaji wa Tanzania, tunauguza au tuna afya tu njema, ni wasamaria wema tu, tunataka kuchangia damu. Hebu tuachie sasa neno moja kama rai au mawili au matatu.
Watanzania na nawakaribisha sana katika taasisi ya tiba mifupa MOI, katika kitengo chetu cha damu salama MOI, na unapokuja kuchangia damu katika timu yetu unakuja kuokoa maisha ya mgonjwa. Na niseme tu kuna malipo mengine anakwenda kuyalipa Mungu, lakini kuna watu wako duniani wamewaokoa wenzao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, damu yao imewafanya watu wawepo mpaka sasa hivi.
Sawa sawa, nashukuru sana. Tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo na tumekuwa tukiongelea umuhimu wa uchangiaji damu hasa katika taasisi ya mifupa MOI. Karibuni tena, msisahau kusubscribe, msisahau kulike, usisahau kushare na kufollow. Tunakutana kila Jumanne hapa hapa katika kipindi chetu cha Health Matters katika channel yetu ya MOI TV.